Kwa ushindi wa mabao 5-0.
Ndio.
Namna ambavyo timu yako imecheza umeridhishwa nayo?
Kwanza naitwa Justin Joel Mwaktalima kutoka tawi bora wekundu wa Terminal Ubungo hapo. Sisi ndio maana ya kikosi kipana. Huu ndio mpira. Sisi tunawaomba tu. Tunawakaribisha kwanza tarehe 31 waje waangalie tunapomkunguta EF, watatujua kwa nini alitoka 2-1 kule. Vifurushi vimeanza. Tukitoka hapo tutakwenda tutacheza na Platinum. Sawa? Platinum kila mtu anashinda nyumbani kwake, atatujua kwa mzee Mkapa. Sisi hatumwachagi mtu. Alikufa mtu, alikufa vita hapa. Kafa mtu. Sasa kuna watu viherehere kazi yao kuvaa madera yao, wanakuja kukaa kule juu. Tutakuwa tunawakalisha hivyo hivyo, hawainuki kama walivyokaa leo. Hawajashangilia hata shuti moja. Sawa, wanasema tumeonea dagaa majimaji. Mbona wao wamepata mteremko? Lisingida limeshuka daraja la 6 sijui la 7 huko, wao wamepita tukiulaini. Sisi tunawataka usiku na mchana. Hii ndio Simba. Tena wakae wajiangalie, sisi hatuchagui. Pale wametushikia nafasi bila biliani utaliona. Wao wamehangaika saizi, sisi tunasemaje? Watatutafuta mzunguko wa pili, watakuja kushikana nafasi wenye kombe letu. Timu mbili tu za kimataifa Tanzania, Simba na Namungo. Wengine wote itabidi watusubiri. Hata ukiuliza kwenye linki ya FIFA, timu mbili tu za kimataifa, Simba na Namungo. Kwa yao wengine watusubiri. Yanga kucheza mashindano ya kimataifa 232, sio leo. Ehe.
Mambo vipi kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nipo salama salmini mpaka siku ya leo kufika maeneo haya. Hilo ni jambo la heri sana.
Ushindi wa bao 5 leo umeonekana mnashangilia sana, lakini ni dhidi ya Majimaji, timu ambayo inaonekana iko chini sana hata kwenye ligi daraja la kwanza.
Nafikiri miaka miwili iliyopita Simba Sports Club ilitolewa na Green Warriors. Watu waliongea sana kwamba hamna ile timu ndogo si nini. Tukiadhibu timu ndogo kama hizi mnasema oh, timu ni timu haina uwezo. Hakuna, yani mashindano makubwa. Mashindano haya ndo anapata bingwa wa kushiriki shirikisho. Kwa hiyo ni mashindano makubwa, hakuna kuyatania. Wale wamekanyaga kopi, wameyavaa maji. Wameyakoga vizuri tu, vizuri tu amsa. Yani ni maji safi tu. Yani ndio inavyotakiwa, na wengine wakitokea wapewe adabu kama zile ili waiheshimu kwamba Simba ni timu kubwa ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania.
Mna mechi nyingi, lakini ukiondoa za timu ya taifa pia za mechi za kimataifa, mnarejea kucheza dhidi ya IF, mechi ambayo mlisumbuliwa sana kule Mbeya, mkaibuka na ushindi wa goli 2-1. Kuelekea kwenye mchezo huo sasa, una lipi la kuambia wewe kama mshabiki wa Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba kuelekea mchezo ambao wa tarehe 30 tunacheza na IF, ni mzunguko wa pili wa ligi unaanza. Naamini kabisa kama spirit tutakuwa nayo hii tulioanza nayo na benchi la ufundi litakaa vizuri, IF wanapigwa nyingi sana zaidi ya hizi 5, kwa sababu mimi naamini kwamba Simba hakuna mchezaji aliyosajiliwa mbovu. Simba wachezaji wote ni wazuri isipokuwa tu wanashindwa jinsi ya kutumia. Hapo narudi katika upande mmoja wa kocha, kidogo ana matatizo, lakini matatizo yake naamini kwamba uongozi wameuona na wanajitahidi kumpa mawazo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kocha anapewa mawazo na viongozi pamoja na benchi la ufundi, atarekebisha. Timu Simba yote inacheza na timu ya Simba wote ni wazuri, hakuna mchezaji mbaya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi ya tarehe 30 ni mechi kubwa, ni mechi ambayo ndo tunatafuta pointi kwa ajili tukae juu, ambayo tucheze ili mashindano kama tunayawakilisha nchi. Naamini kabisa EF wakae vizuri, wanaweza wakala hata 60 70.